Hili ni shamba darasa la Jumuiya ya Kikristo Tanzania linalomilikiwa na wanavikoba wilaya ya Gairo. Shamba hili hutumika mara nyingi sana kufanya majaribio ya mbegu mpya zinapotoka na aina mpya za kilimo, teknolojia ya kilimo inapokuja basi tunaijaribisha katika shamba hili, alafu wanachama wanakwenda kujaribu kwenye mashamba yao. Na hapa tunamuona Grace Maengo ambaye ni mkaguzi wa ndani wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania akishiriki katika kuangalia mazao yalivyopatikana katika shamba darasa hili. Kuna aina ya miti kama mlonge ambayo inatumika kama maua, inatumika kama dawa, inatumika, lakini pia kuna miti ya mikorosho ndani yake na miti aina tofauti tofauti imepandwa kulizunguka shamba. Yote hii ni kuonyesha umuhimu wa utunzaji wa mazingira katika jamii, na ili hawa wakulima sasa wakaige huu mfano kwenye mashamba yao. Tunaiona hiyo alizeti ambayo ina ugonjwa wa ukungu. Kwa hiyo hapa tunashiriki kuonyesha kwamba ukikuta alizeti yako iko hivi, manake ina ugonjwa wa ukungu. Kwa hiyo lazima kutumia dawa na mambo mengine ambayo yatafaa kutoa alizeti bora kama inavyoonekana katika picha. Pia inashiriki kuwafundisha wanakijiji, wananchi, wanajumuiya namna bora ya kilimo, lakini zaidi sana kubadilisha fikra za wananchi ili kujiletea maendeleo yao. Na hapa tunaona namna ambavyo jumuiya inafanya mafunzo yake nje kwenye kambi za vijiji mbalimbali. Hapa tuko kwenye mkutano wa kujaribu kubadilisha fikra za wananchi wetu kujiletea maendeleo wao wenyewe pasi na kusubiri msaada kutoka maeneo mengine. Jumuiya ya Kikristo Tanzania hutumia kundi la vijana wa dini mbalimbali katika kutunza mazingira kwa kupanda miti. Na hapa ni mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Gairo Bi Agnes Mkandi akishiriki pamoja na watumishi wenzake katika zoezi la upandaji miti kwenye mpaka wa hospitali mpya ya wilaya ya Gairo. Mkurugenzi mtendaji wa wilaya na afisa program kutoka CCT kufanya majumuisho ya kazi. Jumuiya pia huwasaidia wananchi katika kutengeneza mitambo kwa ajili ya nishati mbalimbali. Kwa mfano hapa ni nishati ya biogas. Mwananchi ameitengeneza ili aweze kuitumia katika kupikia nyumbani kwake. Biogas inasaidia sana kupunguza ukataji ovyo wa miti na kwa hiyo kutunza uoto wa asili wa nchi. Huyu ni miongoni mwa wanufaika wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania anayewaonyesha namna mtambo wake wa biogas aliojenga hivi karibuni unavyofanya kazi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Katika kujenga mtambo huu alipata msaada kidogo kutoka Jumuiya ya Kikristo.